Kuna mahali mkono wa Mungu upo na kuna mahali mkono wa Mungu haupo. Sasa mahali ambapo mkono wa Mungu upo, utaona mtu kichwa kigumu anaendelea tuna mambo yake. Na anatumiwa hivyo hivyo kwa sababu mkono wa Bwana umeamua, nataka nionyeshe kitu fulani. Kwa hiyo mkono wa Bwana ukishanyoshwa, kwanza Bwana amekusudia, hakuna awezaye kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna wakati vibali vilisumbua sana mwaka 2000 na ngapi? Sikumbuki ni 21. Ilinipa shida sana, lakini leo nina maandiko ambayo nasema nina ujasiri kuliko mwanzo. Unajua tunaweza kusoma Biblia ukaimaliza, lakini kuna vitu hukumbuki japo ulisoma. Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu leo tunaweza kusoma. Anasema nani awezaye kubatilisha? Kama Mungu amesema vibali viwepo, safari iendelee, huduma iwepo. Nini nani? Shetani yupi? Ugumu upi utabadilisha hilo jambo? Hilo ndio swali. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kama mkono wake umenyoshwa juu ya taifa, juu ya kanisa, juu ya familia, juu ya ndoa, juu ya mtumishi wake, mkono tu umenyoshwa, nani awezaye kuugeuza? Sasa huu mkono umenyoshwa, tunautoa tu upeleke pembeni, pengine uguse watu wengine, uwabariki wengine, lakini sio huyu. Wakati Mungu ameshaunyosha, haiwezekani kuugeuza. Na ndio maana ni vigumu sana kumlaani aliyebarikiwa. Wakati Balaam amejaribu kufanya jambo hilo, makosa aliyoyafanya maishani mwake, nafikiri aliyajutia sana. Mungu akamwambia, unasemaje? Huyu mtu Balaki ameniambia niende ni walaani wa Israeli. Mungu akamwambia, usiende. Chonde chonde, usitoke hapo ukaenda kwenye lile bonde ukasimama juu ya milima kuwalaani wale watu. Wale watu ni taifa langu teule. Unisikize vizuri. Ni taifa nililolibariki. Na anayembariki Israeli atabarikiwa, anayemlaani Israeli atabarikiwa. Hilo ni agano langu na watu hao. Sasa sikiliza. Ndio nilikuwa nakwambia jana. Tunaomba. Vitu vingine ni vya kitoto sana. Unaweza sikia. Layman, na nazungumzia mtu wa raia tu anawezaje kumuinuka mtumishi wa Mungu akamrarua? Haya ni kitu ambacho hakipo kwenye desturi za Biblia. Sikiliza. Akamwambia Balaam, we usiende. Maana hata ukienda hawa watu huwezi kuwalaani. Umeona sasa? Ni sawa na kusema unataka ugeuze mkono wa Mungu juu ya taifa, juu ya mtu, juu ya mtumishi, juu ya familia, juu ya mtu wa Mungu. Fikiria sasa makosa yake. Balaam akaambiwa, akatia kichwa kigumu kwa sababu ameahidiwa tutakupandisha vicheo, tutakupa mali na vitu fulani. Na Balak alikuwa ni mganga, alikuwa ni mtu anayetumia miungu. Kwa hivyo nabii wa Bwana anaahidiwa baraka, sio baraka niseme, anaahidiwa mali na fedha na mganga wa kienyeji au mtu wa miungu anayetumikia nini? Miungu. Naona? Sikiliza sasa. Balaam akatia shingo ngumu. Biblia inamuita nabii wa kichaa au nabii mwenye kichaa. Sikiliza kilichomtokea. Balaam akaamua kuabiri punda, maana zamani hizo hakukuwa na private jet, magari mazuri, hakukuwa na Land Cruiser, RAV4, Prado. Kulikuwa na usafiri wa wanyama, punda, ngamia. Kwa hivyo yeye akaona rahisi kufika pale, si mbali, ni pande punda. Punda akaenda. Punda akaenda, punda akaenda. Kuna njia ilikuwa inakatiza katikati ya mihimili miwili kama ukuta. Punda ameenda, ameenda, akafika mbele. Balaam anamtwanga. Mungu amemwambia usiende, maana hata ukienda hawa watu huwezi kuwalaani. Na huyo amemwambia ni walaani, utie ukwazo ili hao watu tuwaweze, kwa sababu tunasikia wanateka mataifa, wanachukua kila kitu. Sasa Balak akataka wasichukue chochote. Na tutumie mbinu gani?
Waende walaaniwe. Na ndio naona watu wanatumia mbinu rahisi ya kuwamaliza watu, maneno. Laana ni maneno yanatamkwa. Watu siku hizi wame advance, hawatumii dawa sana, itarushe barabarani hapo ukatembee juu. Anajua hiyo unaweza ukatembea tu kaendelea kudunda hapo. Anaamua kutumia maneno. Sasa kilichofanyika, amefika pale punda akamwona malaika na upanga. Hey! Maanake Mungu nilisema usiende. Sasa mimi namzuia punda maana wewe usikii na hauoni. Balaam punda, hey, piga, hey, piga, piga. Balaam akapiga sana. Punda akasema sasa ameniumiza kweli. Sasa nifanye nini? Malaika, punda anamuona malaika, anasikia vibaya. Anaona moto, anaona upanga kali. Paka punda anatambua upanga unaweza ukachinja, lakini Balaam haoni na hata malaika hamuoni. Hiyo ni ukichaa unaotokana na fedha na mali. Yaani mtu anaweza kuona fedha na mali akapotea ramani. Na ndio kisa cha watu wengi kupata fedha wakamwacha Mungu. Kwa nini? Inatia uenda wazimu fulani. Sasa ilikuwa ni ajabu sana. Punda akaona hapa sio. Malaika akatoweka kidogo. Malaika akaenda akasimama kwenye eneo ambalo ile kibarabara kinaenda kinafika mahali kinabana sana sana, kiwango cha kwamba ukipita na mtu akazuiliwa mpaka uparuze kwenye ukuta. Basi punda akaendelea, akapita, akaendelea kusogea. Sasa malaika amesogea, akaanza kupiga. Kumbe malaika amesogea mbele, anamsubiri Balaam. Amefika pale mbele. Nisikilize vizuri. Amefika mbele, Balaam akaendelea kumtwanga punda sasa vizuri. Tumekaribia. We, twende. Punda akamwona malaika tena amesimama pale na upanga na amemzuia kwamba usipite hapa. Akamtwanga, akamtwanga. Sasa punda alichokifanya kwa kuogopa malaika, unaona, akataka pengine akwepe, akaburuza mguu wa Balaam ukutani, parara, mguu kaumia. Hapa akaongea punda, Balaam, Balaam, we Balaam, nimekubeba siku ngapi kwenye maisha yako yote? Nimekuwa nakupeleka sokoni, na kupeleka wapi, na kupeleka wapi, unawatembelea watu, unapeleka unabii wako. Leo gari ambalo linakupeleka kwenye safari zote unalipiga kiasi. Mbona kuniumiza? Hauoni kuna malaika mbele yako? Haya, haya. Balaam anashtuka. Haya, hivi kuna mtu hapa? Ndio akafunguliwa macho. Huwezi kuamini. Alafu malaika akatoweka. Alipomwona alafu malaika akaenda, ameshaumia mtu. Lakini kwa kuchechemea huko Balaam alienda. Akisimama juu ya vilima anamwambia Balak, nitaenda, kila atakachokisema Bwana ndicho nitakachokiongea. Sawa, alifika kule akabariki Israel tena kwa sababu mkono wa Bwana umenyoshwa, nani anaweza kuugeuza? Kwa hivyo akaanza kuibariki Israel. Lakini baada ya hapo akatumiwa na Balaam kuweka ukwazo kwa taifa lile la Israel. Yaani ukwazo manake kikwazo, manake kitu gani tuweke mtego. Wakaweka mazingira fulani ili wanawake wa Israeli na wanaume wa mataifa watamaniane, alafu wafanye uasherati, alafu kesi imeisha. Na ndicho alichokifanya. Baada ya hapo Mungu akamuua Balaam. Nini maana yake? Bwana alikuwa amenyosha mkono wake juu ya Israeli. Japo walikorofisha mpaka wakazini, lakini bado Mungu alipiga Balaam. Kwa nini Mungu alimpiga Balaam? Kwa sababu ya Israeli. Mkono wake ulikuwa umenyoshwa juu ya nini? Ya taifa la Israel. Hakuna ambaye angeweza kuugeuza nyuma. Hata katika familia iko hivyo. Katika ndoa iko hivyo. Kuna ndoa zinafungwa duniani. Unisikilize. Nyingine hazipitii hii kitu mnaita msukosuko mikali, mfumo, yani ni hivi, inalingana. Ni ndoa ipi mkono wa Bwana ulinyoshwa kuelekea? Kama umeshanyoshwa mkono, wakati mwingine unaweza kuona kama wengine wanaigiza, wanasema kuna matatizo, kwa sababu kuna kitu kinatofautiana.
Je, Bwana alinyosha mkono? Hapo ndio kuna swali. Huduma nyingine ziko hivyo pia. Kuna mtu kwanza huduma kwa sababu aliambiwa na watu. Atakatwa mabati. Unaona? Mfumo wote, mkono kama umenyoshwa, Bwana amesema mkono wangu huu hapa kwa ajili ya taifa hili,
Toka. Toka hapo.
basi hakuna awezaye kuugeuza. Anaweza kunyosha juu ya taifa, juu ya nchi, juu ya kanisa, juu ya mtumishi wake, juu ya familia, juu ya mtoto. Kuna mtoto ambaye anaweza kudharauliwa, anaweza kuonekana hafai, lakini ole, kwa sababu kama Bwana ameweka mkono juu ya mtoto huyo, hata familia ingefanyaje? Atakuja kuonekana wa baraka sana, kwa sababu mkono wa Bwana umenyooshwa juu ya mtoto huyo na haiwezekani kugeuza. Tusome andiko lingine, ni mwongozo tu wa siku ya leo tutakapokuwa tunashinda mbele za Bwana. Isaya 46 mstari wa 10. 46 mstari wa 10. Soma Kiswahili.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Yangu inasema declaring the end and the result from the beginning. Anatangaza mwisho na matokeo kutokea mwanzo. Fikiria, mtu hajafanya hesabu ila anajibu. Ndio maana yake. Yeye hajafanya hiyo hesabu na hajaandika mwanzo wa hesabu, ila anajibu lake kutokea mwanzo. Hii ndio Kiswahili kigumu. Declaring the end. Declaring the end and the result. Anatangaza mwisho na matokeo yake kuanzia mwanzo. Yaani unaona sisi mwanzo alafu unakuta matokeo haya. Eti na amesema mwanzo hajauonyesha na matokeo anayaonyesha kutokea mwanzo. Huyu ni Mungu wa ajabu sana. Haleluya. Anasema and from ancient times, kutoka zamani zile za kale, the things that are not yet done, mambo ambayo hayajafanyika kabisa. Ni sawa alivyotoa unabii wa kuzaliwa kwa Yesu kitabu cha Mwanzo. Anasema uzao wa mwanamke utaponda kichwa cha nyoka. Maana Yesu atazaliwa, ataharibu kazi za shetani. Na Biblia ingali ndefu haijaandikwa, yani hata watu hawajajua chochote, lakini ameshaonyesha Yesu atakuja. Yani anafanya vitu toka take the keys.
Toka. Wewe njoo. Njoo. Funika mdomo. Funika.
Anasema
Acha, njoo ukae.
saying my counsel shall stand, shauri langu litasimama mimi, and I do my pleasure. Hebu fikiria, nitafanya kile ambacho ni raha yangu. My pleasure ni raha ya moyo wangu. Nitafanya kile ambacho ni raha ya moyo wangu, and my purpose, na kusudi langu nitalifanya. Sasa ndio hapa huwa inafika, unanielewa? Na wakati mwingine nikisema watu hao wanielewe. Nikisema sina pressure na sina maumivu na sina shida, sawa? Kuwepo na kutokuwepo hainisumbui. Ni kitu kimoja ambacho watu hawajui. Kama Mungu atafanya, niseme, anasema lile ambalo ni raha yake na ndilo kusudi lake, kwa nini mimi nitaabike kama mithili ya kufa? Sina nielewa kweli? Kwa nini niwe na mawazo mpaka pressure, ufahamu unaganda, mpaka uingie kwenye ndoto za ajabu, unawaza vitu vingi, unaumia? Kwa nini uwe kiwango hicho kama yeye atafanya jambo ambalo ndilo kusudi lake na ndilo raha ya moyo wake? Nikifika hapo watu wao wanielewe. Wananiambia hapana mtumishi, Hauna wivu wa Bwana, siku hizi umechoka, siku hizi hauelewi. Swali ni hivi, kama yeye anataka kufanya shauri lake alafu amesema litasimama. Sasa usikilize vizuri, na hii inanifanya niwe mnyenyekevu kwa sababu Mungu ni Mungu, unanielewa? Sasa kama asipofanya kile ambacho mnataka ninyi, ina maana, nisikilize, ina maana ukweli uhalisi ni kwamba kama hata kifanye kile ambacho mnaona ndicho kinatakiwa kifanyike, basi mjue halikuwa kusudi la Mungu kwa wakati huu na haikuwa raha yake muda huo. Unaelewa? Kwa sababu Biblia haijipingi, inasema kusudi lake itasimama, shauri lake itasimama. Sasa kama amefika mahali asifanye kama mlivyotaka na mlivyoona ninyi, ina maana ni kufika mahali sema wewe ni Mungu, barikiwa, tukuze, shukrani ziendelee, kwa sababu si wewe umefanya ulichokifikiria wewe Mungu. Kwa sababu swali la kwanza, si mmeomba, si mmeamini, si mmeambia watu. Sasa kama itakwenda kinyume na taratibu hizo zote, alafu afanye kingine tofauti na hicho, kwa nini watu waumie na kukaa kama hawaelewi? Hapa nikifika hapa mimi huwa nimekuwa siku hizi kiroho nimefika hapa. Watu wao wanasema sasa huyu naye hata hana imani, hana mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Yes. Na ikitokea kwamba kama mlivyokusudia, mlivyopenda na kuomba na kutaka, ameamua, amefungua milango, ameleta watu, kila kitu kimefanyika, basi mjue ila kusudi la mtumishi wa Mungu kuwepo katika taifa hili bado liko pale pale, na Mungu bado amelisimamia. Kwa sababu akiachia kutokee kwamba hakuna, basi ujue kwa taifa hilo kusudi la Mungu limefikia pale. Ndio maana yake. Sasa hiki kitu watu huwa wanashindwa kukielewa, na ndio maana watashindwa, wanagongana na Mungu, wanawaza, wanafanya nini. Hapa katika muda huu unatakiwa uombe, lakini unyamaze na kusikiliza. Kimya kiwepo. Mungu anataka nini? Anaweza sifikia. Lugha rahisi, sikiliza Mungu anataka nini. Kuna shauri lake. Kwa lugha rahisi mwambie Mungu, nijulishe shauri yako. Inawezekana pia, kwa sababu unajua Mungu si mwanadamu. Na Mungu pia anasema na watumishi wake. Sasa amesema sitafanya jambo bila kuwajulisha watumishi wangu manabii. Ina maana halisi kwamba pia anaweza akawajulisha watumishi wake lile kusudi lake na lile shauri lake na raha yake ni nini? Aendelee kuwepo? Asiwepo? Mimi nakumbuka zamani hizo watu walikuwa wanaomba, siku hizi watu sio hawaombi. Na tuseme tu ukweli, wasidanganye watu. Yaani hivi vitu vinaenda kufika muda huu, wanajua kila kitu. Na Mungu wa mbinguni, kuna watu walikuwa, mimi naelewa, walikuwa wanaongea na Mungu wa mbinguni. Ilifika mahali watu wakaanza kusikiliza miungu mingine. Lakini Mungu wa mbinguni wanamsikiliza kabisa. Anasema mtumishi wangu yupo, atakuwepo, kuna moja mbili, kuna vitu havijakamilika kanisa langu. Unaona? Watu wanamsikiliza Mungu kipindi hicho. Kipindi hicho si sasa hivi. Sasa hivi ni ruwe ruwe. Watu walikuwa wanaongea na Mungu, wanaomba na wanasikia. Leo hapo ulipo unamsikia Mungu? Nikuuliza amesema nini? Watu hawana hicho kitu sasa. Wako kwenye maswali. Hey, siku hizi hauzunguki. Hey, Mungu amesema nini? Sisi tunasikia sauti ya Mungu. Na kwamba hili ndilo eneo ambalo lazima tuwe makini nalo. Shauri la Mungu liwepo. Take the stick. Why? You are very funny.
Acha, acha.
Add more. Add more.
Kaa chini, kaa chini.
Sasa hapa ndipo watu huwa wanachengana na mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu.
Kimya, fumba mdomo.
Sasa niulize swali. Kama watu wanaomba na wanakusudia, Mungu alikuwa anaongea na Mungu anaongea mpaka leo na ataendelea kuongea. Unaona? Sasa kama Mungu anaongea, anasema, na sasa tumsikie.
Hata sasa tumsikie. Matendo ya Mitume 5:39. Matendo ya Mitume 5 sura ya 5:39. But if it is God of God. Sasa hapa tunasahau mafunuo, tunasahau ndoto, tunasahau tumetumwa, tunasikia moto wa aina gani, chochote kinachoendelea, miujiza inafanyika haifanyiki. Inasema hivi, but if it is of God, you will not be able to stop or overthrow or destroy them. Umesikia? Ufalme wa giza, wanadamu, fikira zao, mipango yao haitaweza kuliondoa kusudi la Mungu katika taifa. Unaona? Au kwa ajili ya kanisa au mtumishi wake au nchi. You might even be found fighting against God. Anawaambia huyu mwandishi kwamba hey, muwe makini. Mnaweza mkafika mahali mkakuta kwamba mnapigana na Mungu. Hey, mnaweza kuta mnapigana na nani? Na Mungu. Msikiza. Na hii ndio hatari ya kuwa kinyume na kusudi la ambalo linatokana na Mungu. Huduma fulani, mtumishi fulani. Sasa kama ni jambo ambalo Mungu ameliagiza, kulibadilisha, kuligeuza, kuliondoa ni vigumu sana. Hebrew, Waebrania 6:17. Namaliza. Waebrania 6:17. Kwa hivyo si vyema kupigana na watumishi wa Mungu, kupigana na kanisa, kupigana na wahudumu wa kazi ya Bwana. Si vyema kupigana na kushindana nao, kwa sababu huwezi kuligeuza kusudi la Mungu wala kuliondoa na kulibatilisha. Na wakati mwingine utajikuta unapigana na Mungu. Na nashukuru maandiko haya yalivyoenda. Inafika mahali nasema wapigana na Mungu. Wakati kibali changu kimezuiliwa ule mwaka, Niliongea kitu kwenye semina Tarime, watu hawakuelewa vizuri. Ilikuwa ni Tarime kule Penchoka kule. Unajua niliwaambia kipindi hicho kibali changu kinasumbua. Kulikuwa na utawala ambao unapinga, sawa, mambo hayo. Sasa utawala ule wakati kibali kinashindikana, baada ya utawala ule kuondoka, kibali kilipatikana. Unaona sasa? Kwa nini? Huwezi kuligeuza hilo kusudi la Mungu. Mfano kama kuna watu maelfu, sawa? Na wengine hawa ni makusudi yao tu, wanakuja kufanya biashara, wanakuja. Ukafika mahali ukaenda ukagusa mpaka yule ambaye ni kusudi la Mungu, hapo unapigana na Mungu. Na kama wewe ndio unashinikiza, inabidi uondoke wewe, alafu huyo mtu apate kibali kuendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata maaskofu wanaomjua Mungu, watumishi wachungaji wanaomjua Mungu, kuna vitu wao vipingi moja kwa moja wakiona watu wanataka kuvifanya vya kimungu. Mstari wa mwisho, Ebrania 6:17 nasema nini?
Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati.
Mungu alipotaka kuonyesha watu kwamba mimi nikiamua kitu sikibadilishi, Mujibu wa maandiko haya, aliweka nini? Aliweka kiapo. Yeye mwenyewe, sio mtu. Alitia nini? Kiapo. Ni kama alivyomwapia baba yetu Ibrahimu, nitakubariki na uzao kama mchanga wa nini? Wa bahari. Watu wangapi wameokoka mpaka leo? Ndio maana ya baraka yenyewe. Alipotaka kuwaonyesha watu kwamba, anasema accordingly God also in his desire to show more convincingly and beyond doubt to those who were to inherit the promise, wale ambao walitakiwa kuirithi ile ahadi. Sasa sikiliza, usikilize vizuri. Watu ambao wanataka kuirithi ahadi, Mungu aliwaonyesha hali yake ya kutokubadilishwa kwa shauri lake. Look at me and understand what I'm saying. Yaani amemuita mtu, amemwelekeza, amemuita mtu, anasema kama ameweka ahadi kwake, alianza kumuonyesha hali yake ya kutokubadilishwa kwa shauri hilo. Na alifanyaje? Aliapa. Alimwambia Ibrahim, hivyo ni viapo. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani wewe mimi nitamlaani. Anaonyesha nini? Mimi nilishaamua. Atakayetaka kugeuza hiki kitu atakutana na mimi. Mimi ndimi Mungu. Kwa hivyo unaona kila mtu mwenye ahadi huwa Mungu anampa kiapo kwenye ahadi hiyo. Ndio maana kuna vitu vingine mimi nikiviona nakasirika sana. Vitu kama vya nini? Pumbavu. Fikiria yeye akimpa mtu ahadi anamwapia. Maandiko haya mazuri. Fikiria. Anasema the unchangeableness of his purpose and plan. Anasema the unchangeable promise of his purpose and plan intervened, mediated with an oath. Anasema ikiwa imeingiliwa kati na kuwekwa kwa kusimamiwa kati na kiapo. Sasa uelewe, watumishi wote wenye ahadi ya Mungu wanakuwa na kiapo pia kinakuwepo. Na kiapo hakitengenezwi na wao, Mungu anakitengeneza kiapo yeye. Atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitakubariki. Yoshua, hakuna mtu atasimama mbele yako siku za maisha yako yote. Hiyo imeenda. Anaweka viapo. Amewapa, Yoshua ndio wewe ndio utawafikisha. Ila ili kuonyesha kwamba ni mimi nimesema nitakufikisha na hawa watu, nimeapa kiapo kwako. Hakuna atakayesimama mbele yako siku za maisha yako yote. Kwa hivyo anaendeshwa na ahadi pamoja na kiapo cha Mungu. Na vile vitu ndio vinamlinda. Kwa hivyo maombi ya Yoshua hayakumlinda tena. Kilichomlinda ni ile ahadi na kiapo cha Bwana mwenyewe. Wewe unajua kama una kiapo, Bwana amefanya kiapo kwenye maisha yako, unajua? Na wakati mwingine ukiuliza watu, Bwana ameshawahi kuwapia chochote? Ukisikia watu wanasema hamna, ujue hawajafika kwenye eneo la ahadi na kiapo. Au swala ni ngazi za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wahubiri ambao wanapinga kitu hakipo kwenye Agano Jipya, lakini ndio kimeandikwa kwenye Agano Jipya. Kwamba tukishaokoka haya mambo ya Mungu kufanya agano na watu si kuahidi, hicho kitu hakipo. Nilimsikia Dr. Abel Amina akihubiri kinyume na kitu hicho, lakini nikagundua kwamba ni vyema anahubiri kuhusu Injili na anamhubiri Yesu sana, lakini kuna maeneo ambayo anaibana Injili isiwe na watu ambao niseme watu ambao wanatumiwa kwa viwango vinavyostahili na kama Mungu alivyokusudia. Japo mimi naamini Mungu atawasaidia, watapata mafundisho kutoka kwa watumishi wengine mbalimbali, alafu watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Japo yeye anafundisha vizuri kwa habari ya Yesu sipingi, lakini kuna vitu nilivyoona ambavyo havikuwa vimekaa vizuri. Kwa hivyo nasema nini? Najaribu kusema kwamba Kama maandiko haya yalivyo, Mungu anapowaapia watu jambo, anapowapa ahadi, yeye mwenyewe anaonyesha kwamba shauri langu halibadiliki na kusudi langu halibadiliki kwa namna yoyote. Na anafanya hivyo kwa nini? Kwa kuweka kiapo. Na Mungu akiweka kiapo havunji. Kweli kabisa havunji. Na ndio maana wafalme wale katika kitabu cha Yoshua waliosimama kinyume na Yoshua walipigwa wote. Hata kama kulitokea dhambi wakati wa Ai, alisababisha taifa litubu na Yoshua arudi vitani ashinde tena. Kwa sababu alishamwambia kwamba hakuna mtu atakusimama mbele yako. Haiwezekani Ai mfalme akakushinda na akaua watu wako wakati upo, na nimesema hakuna mtu atasimama mbele yako. Alisimamia kiapo. Lakini alitafuta dhambi kwenye kambi itoke, alafu Joshua arudi vitani. Na waliporudi Ai wakaichukua. Unaona? Kwa hivyo Mungu anaweka ahadi na anasema haibadilishwi na chochote na mtu yeyote wala shetani wala, alafu anaweka kiapo mwenyewe. Na ndio maana unakuta kuna watu wanaishi duniani ni kama miungu. Unanielewa? Yaani utafikiri ni wana kitu fulani ambacho si cha kawaida katika dunia hii. Sasa unajiuliza kwa nini wako hivi? Kumbe kuna Mungu ameweka ahadi. Alafu namba 2 ameweka kitu kile kinaitwa nini? Kiapo. Na kiapo kina kazi gani? Kina kazi ya kuonyesha, ni kiashiria cha kutokubadilishwa kwa ahadi na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akisema nitakulinda, alimwambia Musa nini? Musa, nitakuwa nawe. Na hata Yoshua alimwambia nitakuwa nawe kama nilivyokuwa na mtumishi wangu nani? Musa. Hicho kinaitwa kiapo. Bwana alimwambia Yoshua nitakuwa na wewe. Mitume pia aliwaambia vile vile Yesu, nitakuwa nanyi hata mwisho wa nini? Wa dahari. Kwa lugha rahisi, kile kiapo kilionyesha kwamba hata wabadilika mitume. Watahubiri, watapita mateso, lakini hata wabadilika. Nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Sasa unaona hicho ni kiapo kinachoonyesha kutokubadilika kwa ahadi na kusudi. Mama, haya yanatosha kutusaidia kuomba, lakini kutupa pia tumaini. Na wakati mwingine tusiogope wanadamu. Watu wanaweza kuua mwili. Tumwangalie yeye ambaye ni chanzo. Mungu awabariki tunapoanza maombi asubuhi ya leo. Amen.